Mambo vipi mwanafamilia wa Safi Online, na wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues za trend huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Paula Kajala, Harmonize, Mange Kimambi na Kajala Masanja bana. PAULA Kajala bana, siku ya jana alifungua duka lake la nguo ambalo limegharimu shilingi milioni 500 za Kitanzania, lakini jana mama yake kipenzi ambaye ni Kajala Masanja na mchumba wake Harmonize walimfanyia surprise kwa kuja kwenye sherehe hiyo kumsurprise, kitu ambacho kila mmoja amekuja akaanza kuzungumzia swala hilo. Lakini Mange Kimambi amekuja na kufunguka ya kwake na kusema ya kwamba baada tu ya Harmonize kufika kwenye sherehe hiyo, Mange Kimambi alikuja na kuzungumza ya kwamba unahisi sponsor wa duka hilo la PAULA Kajala mmeshamfahamu, yani sponsor wa duka la PAULA Kajala mmeshamfahamu. Alianza kwa kuandika ya kwamba Harmonize kwenye uzinduzi wa duka la PAULA, Harmonize kwenye uzinduzi wa duka la PAULA. Hadi hapo sponsor wa duka la PAULA mtakuwa mshamjua ni anko wa Shata. Hadi hapo sponsor bana wa duka la PAULA mtakuwa mmeshamfahamu ni anko wa Shata bana. Lakini tukaona isiwe kesi, acha tukusogezee video hiyo bana ya Harmonize akiwa anatimba katika sherehe hiyo akiwa na mpenzi wake, mama wa PAULA Kajala, Kajala Masanja bana. Unaona bana, twende tukacheki video hii hapa, tukirejea tusome komenti za watu walisema nini, walizungumza nini kuhusiana na issue hiyo baada ya Mange Kimambi kuandika kwenye ukurasa wake kuwa Harmonize ndio sponsor wa duka hilo. Twende tukatazame video hii, tukirejea tunasoma komenti. Lakini wadau mbalimbali walikuja wakaanza kuweka komenti zao, wengine walikubali, wengine walikataa, wengine walisema hatuna uhakika kwa hilo, kwa sababu toka Harmonize na Kajala hawajarudiana, issue hii ilikuwa inazungumziwa kuhusu Paula kufungua duka. Lakini hebu tuende tukapitia komenti hizo, walizungumza nini? Huyu hapa alianza kwa kusema kwamba hata nyimbo zinapigwa WCB tu, ila Harmonize karogwa walai. Hata nyimbo zinazopigwa pale ni za WCB tu, ila Harmonize karogwa walai. Lakini huyu hapa alikuja akasema hatari. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yawezekana ni kweli, maana sio kwa pesa hizo. Paula hawezi kupata pesa kama hiyo, atakuwa amepewa na anko wa Shata. Lakini huyu hapa, alafu duka sio la milioni 500, ni la 500,000 eh? Basi wewe umezidi kupunguza sifuri. Watu wanasema kuongeza sifuri, wewe utakuwa umezidi kupunguza sifuri, 500,000. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sijamuona decoration pink bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba yani linachunwa hili baba, yani linachunwa hili baba kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema ya kwamba bado yupo usingizini, Harmonize bado yupo usingizini jamani. Lakini huyu hapa alikuja akasema ni kweli bana, atakuwa kaongezewa na Uncle Washata. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba atachunwa mpaka akome, atachunwa mpaka akome. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba sio kweli, hata mama yake ajarudi kwa Konde, duka lilikuwa limeshasemekana, labda awe kaongeza pesa. Sio kweli, hata mamake hajarudi kwa Konde, duka lilikuwa lishaanza kusemwa, labda awe kaongeza pesa, yani awe Harmonize amemwongezea pesa. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba hatari. Lakini huyu hapa alikuja akazungumza kwamba yawezekana ni kweli ameongezewa pesa, lakini sio pesa yote yeye ndo kaitoa. Yawezekana ni kweli kaongezewa pesa, lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba Paula atatoa wapi pesa ya kufungua duka jamani, wakati ni mwanafunzi tu. Paula atatoa wapi pesa ya kufungua duka wakati yeye ni mwanafunzi? Huyo kapewa na Harmonize ambaye ni babake wa kambo ambaye anamdharau kila siku bana. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti zako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndio habari ya mjini.